Happy birthday kwako. Endelea kabisa kupambana, endelea kabisa kujiongeza yani. Each and every day ni nafasi ya kufanya kitu tofauti na pia kujiongeza tu venye Mungu mwenyewe anataka bana, sio mbaya. 5:55 pia. You understand bana, ni Fiesta Afrika, maisha na muziki live kutoka pande za Nakuru, Nax Vegas, makao makuu ya burudani. Of course I'm the vice president right now. Napisha ngoma kubwa, story kubwa kabisa na kila kitu ambacho wewe mwenyewe ungependa kusikiza leo. Wewe uko wapi kwa mfano? 0708633455 one more time ni SMS line ambayo unatumia. You know that already, of course kwenye SMS line ngoma I think hapa nisema ni TBT maneno mambo president wa burudani na kupata vipoa bana. Wewe niambie ngoma yako kubwa kabisa tuipige bana. Geoffrey nakuona pia unasema mambo vipi vice president? You know, huu ni Geoffrey mwingine, huu ni Geoffrey mwingine sababu yanatoka Njoro. Ule Geoffrey wetu wa kila siku anatoka pande za Lalwet bana. Geoffrey wa Lalwet bana, umepotea wapi kabisa mzee? Ama wewe pia una celebrate birthday leo? You know, celebrate birthday ama una celebrate nini tu? I don't know. Funguka bana, zidi kabisa kuongea kila kitu kama keni vizuri. Bana, I told you kabisa Februari itatupa nafasi pia ya kuzindua msimu fulani amazing, msimu fulani mpya kinoma yani ya Fiesta Afrika, maisha na muziki. Bado target itabaki hiyo maisha na muziki, lakini mastaa kibao watakuwa in the building kabisa, tupige na story to review kabisa last year na pia tujiongeze kabisa this year, na zaidi kabisa wewe ambao unasikiza ambao sio msanii, ni yetu sote hii season mpya ambayo inaanza Februari. Nakupa details venye unaweza fanya ufike around wewe pia ujue nini uendelea toka makao makuu ya burudani. Lakini saizi bana, naomba tuende kwenye music review tujue ngoma gani kabisa tunaangalia.
I wanna spend
Ukikumbuka vizuri, moja kati ya albums ambazo zilitoka last year ya R&B ama za mapenzi inaitwa The Love Album, yani ya Juma Jux. Yani ni album poa, ni album ambayo ime break record kabisa bana. Ukiangalia kwenye Audiomack size, yani mpaka wa leo, yeah, definitely mpaka wa leo kwenye Audiomack The Love Album ni moja kati ya albums ambazo zimekuwa streamed sana, yani iko na streams kibao, hizo levels bado anashika kabisa African Boy Juma Jux. Of course ni album ambayo pia imetoka kwenye lebo yake mwenyewe ya African Boy, anajiongeza kabisa na vitu kama hivyo. Mavideo kibao zimetoka, collaboration nyingi kabisa zimetoka kwenye hiyo album, na zaidi kabisa pia kwenye ile listening session ile launch ambayo alifanya Juma alisema kwamba Mario ni moja kati ya watu ambao walichangia uandishi yani wa ile album, yani aliandika a lot of records pale pale, lakini so far so good, we got a new video kabisa toka kwa hiyo album inaitwa Unaniweza. Yeah, Unaniweza ni hatari, lakini before tuingie kwenye hizo details kuhusu Unaniweza, I think it's about time pia ni wapi ile tracklist ambayo iko kwenye album yake ya The Love Album ya Juma. Ukisikia jina ya The Love Album ina maana kwamba album nzima kabisa iko na ngoma za mapenzi, love songs pekee hivyo hivyo, definitely very specific. Na by the way, alitokea akasema kwamba Vanessa Mdee ni moja kati ya watu ambao waliplay part kubwa kweli kweli kuandaa hii album, yani kipindi hawajaachana, you understand, walikuwa na share sana yani. So kuna idea kibao yeye mwenyewe alitoka nazo. Intro imefanywa, track ya pili ni Zaidi, Zaidi ni part ya kwanza ya Tell Me Something ambayo ameficha Joh Makini. Part ya tatu, track ya tatu ni Unaniweza, alafu kuna Wambea Upofu track ya tano, alafu sita ni In Case You Don't Know featuring Nyashinski, kuna Sugar Cane track number 7 featuring G Nako na Tommy Flavour, alafu kuna Slowly, kuna Sumaku ambayo pia ameficha Vanessa Mdee, you understand, kama rekodi yao ya pili ambayo wanafanya pamoja after Juu. Track number 10 ni sio mbaya, Bado Yupo ni number 11. By the way, Bado Yupo ni my favorite record kabisa toka kwa hiyo album yake The Love Album. Number ngapi? Number 12 ni Kibindoni, 13 ni Sugua featuring Diamond, 14 ni Fashion Killer featuring Siga, alafu 15 ni yeye Now You Know featuring Q Chief number 16, alafu 17 anamaliza na Tell Me Something featuring Joh Makini ambao ni continuation ya track number 2 ambao ni Zaidi. Producers kibao kabisa wamecheza kwenye hii record bana. Bob Maneke of course ameproduce track kibao, Abba Touches pia ameproduce kabisa hii album. Eli Piano, S2 Kizi, Mr T Touch, Mocco Genius amefanya, Mr VS ambao pia ni producer wa Darasa by the way. Lufu amefanya na Paul Maker kweli kweli. Magita imepigwa na jamaa anaitwa Kiso na Kenny Guitar. You understand? Saxophone imepigwa na mzee anaitwa Mzee Pembe. Mixing na mastering album nzima ni Bob Maneke na Chizo Brand bana. Yeah, ndio maana I think ameweka watu wengi kabisa kwenye album. Ndio maana iko na streams more than 3 million saizi kwenye Audiomack.
Lakini jana aliachilia video ya track ambayo iko kwenye album ambayo inaitwa Unaniweza. Ukirefresh one more time, last week kulikuwa na mastori kibao ambazo zimetoka kwenye social media kwamba all the way from Kenya, Huda the Boss Lady ama Huda Boss Chick ako pande za Zanzibar kweli kweli, ako na Juma Jux wanapiga mastori kama imetokea kabisa kwenye mablog kwamba Jux na of course Huda saizi kama wanafanya mambo fulani amazing ama wanapendana pendana hivi, I don't know. Lakini Huda mwenyewe alishaisemaga kwamba akipewa nafasi album of course African Boy anaweza akafanya mambo fulani amazing. Sasa it's official kabisa kwamba video yake mpya ambayo imetokea Unaniweza, moja kati ya watu ambao wametokea pale ni Huda kweli kweli. Kumbe alikuwa anatokea pale kwa ajili ya ku make appearance kwenye video ya Jux na amecheza vizuri kiukweli. Moja kati ya watu ambao wametokea pale pia away from Huda ni B Dozen, ni moja kati ya video za Jux ambazo amefungua sana, akaruhusu watu wengi ambao ni personality, watu ambao wanajulikana sana watokee. I think it's a good thing kuona Huda mwenyewe anatokea kwenye video ya Jux na anafanya sawa, hata kama ni scenes kidogo tu, lakini sio mbaya, influence yake bado inakuwa juu. Kenye tuna expect ni kwamba ibakie hapo hapo kwenye video, isitokee kabisa mambo mengine. By the way, niko kwenye Instagram ya of course ya Jux saizi. Huda amecomment pale akasema big video friend, yani akasema ile friend. Jux akajibu thank you friend na emoji zingine ambao zina make sense. Of course demu wake Juma Jux pia na Yika mwenyewe amecomment pale vizuri kabisa venye inafaa. Ina maana kwamba demu wake alikuwa anafahamu kweli kweli Huda alikuwa pande za Zanzibar. Na by the way demu wake Naika pia ako kwenye video, so sio Huda pekee amecheza vitu kama hivyo. Huda kuna uwezekano ameplay tu part ya Huda Domestics na vitu kama hivyo, lakini Naika ndo amekuwa kama official video vixen ya record ya Unaniweza. Ni love song fulani amazing ambayo inatupa insight kabisa kwenye maisha ya Juma Jux. Mbona sana sana aliamua kufanya album ambayo iko very specific ya mapenzi mapenzi. Unaniweza ndo unapiga saizi, imeingia kwenye music review of course tarehe 30 mwezi wa kwanza 2020 right now. Nikirudi one more time nitakuwa na check na wewe ambao una comment kabisa kwenye Facebook page ya Anka Caleb Koyo na Hero_Radio. Zaidi niko live on Facebook saizi already kwenye Facebook page ya Hero Radio. Ni check kabisa pande hizo, share your link na watu wengi sana venye wewe mwenyewe unaweza. Lakini saizi safari, tupige safari fulani yetu amazing mpaka pande za African Boy. Unaniweza ndio hapa.